Yes, bana, moja kati ya story ambazo zinazungumzwa sana kwenye social media ni story ya msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara kuonekana akiwa amevalia jezi ya Orlando Pirates katika interview ambayo alikuwa anafanya na kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM. Watu wengi wameelezea hisia zao juu ya hili, na katika hili kuna pande mbili. Kuna ambazo pande ya kwanza imepingana na Haji kuhusiana na kuvaa kwake jezi hiyo, kuhusiana na mambo ya branding, pia kuwapa mileage Orlando, pia kuonesha kwamba Watanzania hatuna uzalendo kutokana na hichi ambacho alikifanya, na wengine wakarifaa kwenye posti yake ya mwaka jana kipindi kama hiki ambapo Engineer Hersi alivaa jezi ya Kaizer Chiefs wakati ambapo alikuwa anacheza na Simba, na Manara alizungumza kwamba sio kitendo cha uungwana, Hersi hakupaswa kufanya hivyo kwa sababu yeye ni kiongozi, angalau mashabiki ndo angefanya hivyo, lakini kwa Hersi hakupaswa kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs. Lakini wa upande huo sasa wakarifaa. Lakini upande wa pili ni ule ambao walikuwa na support, wamesema kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Manara alivyoonekana hivi amevaa kule South Africa itazua trending kwamba huyu ni nani? Kwa nini avae jezi ya Orlando wakati ni Mtanzania? Kwa nini amefanya hivi? Alikuwa anafanya nini kwenye hicho kipindi? Kumbe alikuwa anaitangaza dabi ya Kariakoo. Basi watu wengi wataweza kuifuatilia dabi hiyo. Kwa hiyo ni pande ambazo zinakinzana kwa namna moja ama nyingine, na kila mtu amekuwa na mawazo yake, lakini idea pengine ya kuvaa hivi jezi kule South Africa hakuna ambaye amezungumzia kupitia mtandao wowote wa kijamii. Ukipitia mitandao mikubwa ya kijamii South Africa hakuna ambaye amepost hiyo story, lakini pia ukipitia kwenye baadhi ya vyombo vya habari, iDiski TV ambayo imekuwa ikiposti story nyingi kuhusiana na Simba na Orlando Pirates, na hata baada ya matokeo wamekuwa wakizungumza, hawajaposti kuhusiana na story hiyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba story bado iko hapa Tanzania, haijavuka mipaka na kwenda huko ambapo watu wengine wanasema amefanya kwa ajili ya kwenda huko kuitangaza dabi ya Kariakoo huko South Africa. Lakini pia mimi niwakumbushe kitu kimoja. Katika siku za hivi karibuni watu wamekuwa wakizungumza kwamba Ahmed Ally amekuwa ni msemaji ambaye anazungumzwa zaidi katika mitandao ya kijamii, hasa mitandao kama YouTube pamoja na Instagram. Kwa hiyo Manara alichokuja kukifanya ni kutafuta namna ya kuzungumzwa zaidi. Alivaa vazi la Kimasai juzi wakati amefanya press conference, lakini watu walikuja negative wakasema yale mavazi alovaa ni ya kike, na wakaenda kuhoji hadi Wamasai wakakubali kwamba kweli yale mavazi ambayo Manara alikuwa amevaa ni ya kike. Kwa hiyo hiyo ikafa, trending ikafa. Sasa hivi amekuja na nyingine ya kuvaa na jezi ya Orlando Pirates. The aim, idea kubwa ni yeye kuzungumzwa, either mumzungumze kwa uzuri ama mumzungumze kwa ubaya, lakini akae midomoni mwa watu. Nipe comment yako wewe, mawazo yako ni yepi kuhusiana na kuvaa jezi ya Orlando Pirates?
Mimi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,